Kumkiri Yesu na kukubali kazi aliyofanya msalabani ni kuichagua njia ya msalaba, kuanza kumfata na kumtii asilimia ya 100 ndio kupita njia ya msalaba.
To confess Jesus and to accept his work on the cross is to choose the way of the cross and beginning to follow him and obey him 100%. That is going through the way of the cross.
Ndio maana Yesu anaturahisishia kwa kusema mtu yoyote yule asipoubeba msalaba wake akanifuata hafai.
That's why Jesus simplified to us, saying, whomever, if anyone does not carry their cross and follow me, they're not good.
Anamaanisha nini? Choose the way of the cross by confessing Jesus Christ.
Chagua njia ya msalaba kwa kumkiri Yesu Kristo.
Now pass to the way of the cross by obeying Jesus Christ.
Sasa tembea katika njia ya msalaba kwa kumtii Yesu Kristo.
When Jesus comes, will never come to take people who confess him only.
Yesu anapokuja hatakuja kuwachukua watu ambao wamemkiri peke yake.
It's only those who confess him and obey him.
Ni wale ambao wamemkiri na wakamtii.
So kuokoka ni kuichagua njia ya msalaba.
So being born again is to choose the way of the cross.
Hii hapa umeshaonyeshwa.
This is the one.
Kuishi maisha ya wokovu ni kupita njia ya msalaba.
And living the life of salvation is to walk through the cross.
Full obedience to the Master Jesus Christ.
Utii kamili kwa Bwana Yesu Kristo.